Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mopossibletv Online East Africa Tanzania, Songwe Tunduma, ni ndani ya Gospel Session, ni Mopossibletv Online, na leo ndani ya studio MC Mkemia niko na mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kutembelea kwenye studio zetu, na tutapiga story mbili tatu zinazohusiana na huduma yake. Naamini mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi Mungu ataenda kukutoa, Roho Mtakatifu atakusaidia kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima?
Una salama kabisa na amani ya moyo.
Ndiyo, ndio wa kabisa mtumishi.
Amina. Mungu akubariki sana. Wapenzi watazamaji wa Mopossibletv Online wanatamani kujua ni nani leo nimekuja naye, mtumishi wa Mungu, mtu mzito kweli kweli, lakini mtu wa baraka kweli kweli.
Ndiyo mtumishi.
Wanataka kujua, lakini utatuambia tu majina yako kama una familia, lakini pia kwa ufupi huduma zako, status katika mambo ya huduma, ili waweze kufahamu leo tuko na mtu aina gani.
Amina, asante. Kwa majina mimi naitwa Nicolaus William Halinga na nina mke mmoja, nina watoto wawili, lakini pia nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen, mtumishi wa Mungu. Ndiyo.
Amen. Kwa status ya sehemu ya dhehebu naabudu kwa askofu au kanisa lipi?
Okay, mimi naabudu kwa mchungaji Ozlon Obed Chembe, ndio napoabudu hapo, lakini tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Okay.
Tupo kwenye praise pale, lakini nina timu pia mtumishi wa Mungu inaitwa For His Glory.
For his glory.
For His Glory. Maanake kwa Kiswahili ni kwa utukufu, ni kwa
For his glory, kwa utukufu wake Mungu.
ndiyo mtumishi wa Mungu.
Okay. Hongera sana hiyo timu.
Ndiyo.
Yes, malizia kwanza hapo. Naona kuna kingine kinakuja kizuri.
Ndiyo, inaitwa For His Team Glory. Hiyo timu ninayo, na hicho kitu Mungu aliweka ndani yangu. Maana mara ya kwanza nilikuwa nakaa Mbeya, nilivyofika hapa hicho kitu ndio nikakaa nikaplani tunafanyeje, lakini mpaka sasa hivi Mungu ametusaidia. Hiyo timu kwa hapa Tunduma hamna eneo ambalo unaweza ukauliza ambalo hawatufahamu.
Wafahamu, yeah.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Na hiyo ni moja ya sababu mojawapo hata mimi leo nikatoa invitation ili nipate kuweza kupata baraka ya For His Glory.
Ndiyo. Ndiyo mtumishi. Ndiyo.
Kama ulishaisikia sehemu, basi tuko na founder mwenyewe, mwanzilishi. Mtumishi wa Mungu, maono hayo umesema ilianzia Mbeya, ulipofika ukaona uanzishe hiyo timu.
Ndiyo.
Maono haya ambayo Mungu alikupa ulianza nayo toka ukiwa mdogo au yalikuja baada ya kufika Tunduma?
Hichi kitu kilikuja baada ya, kwa sababu mimi kule Mbeya tulikuwa na timu inaitwa Mbeya Family. Nadhani sijui kama umewahi sikia.
Okay.
Sasa nilivyoona wenzangu wanamtumikia Mungu kwa njia ile ya Mbeya Family, na mimi nilivyokuja kimaisha hapa nikaona hichi kitu mbona na sisi tunaweza kukifanya, ndio tukawa tumeanzia hapo mtumishi wa Mungu.
Okay. Amina. Na kwenye hiyo timu ina mpaka sasa ina watu wangapi?
Inaweza ikawa na watu kama 45 au 50 tunafika.
Okay. Amen.
Ndiyo mtumishi.
Ni wengi sana, watu 50 ni wengi sana. Na bado mnahitaji watu wengine ambao wana hamu na kiu ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo mtumishi.
Kuna masharti yoyote ambayo yapo?
Masharti ambayo tunayo sisi ni mtu awe ameokoka na mpenda Yesu. Hicho ndio masharti ambayo tunayo. Hatuchukui kila mtu, lakini ni mtu ambaye ameokoka na anampenda Yesu, lakini pia anapenda kuimba.
Okay.
Ndiyo mtumishi, ndio masharti yetu.
Amen. Na mpaka sasa kwa Tunduma kupitia For His Glory mmefanya matamasha mangapi, hata mawili makubwa?
Okay. Matamasha ambayo tumefanya mpaka sasa hivi ni matamasha matatu.
Okay.
Naweza nikasema kama sio tamasha, lakini ni ibada za kumsifu na kumwabudu Mungu. Ni ibada kama tatu au nne.
Okay.
Lakini kwa mfano mwezi wa 10 tarehe 19 tuna ibada kubwa sana ambayo tumeiandaa kama timu ya For His Glory. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Itafanyikiwa wapi?
Hii ibada itafanyikia hapo hapo kanisani kwa mchungaji Sichembe, Bonde la Baraka,
Bonde la Baraka. Amen. Bwana, hiyo ni mwezi wa 10 tarehe
19.
Tarehe 19 mwezi wa 10, Bonde la Baraka, For His Glory, ibada ya sifa na kuabudu, patachimbika. Shetani lazima atafute pa kujificha.
Ndiyo mtumishi.
Mungu awabariki sana mtumishi wa Mungu. Sasa tumepiga story nyingi sana na hii ni gospel session. Watu wengi wanatumaini na wanahisi kwamba kila anayekuja hapa ni mwimbaji, na kama ni kiongozi wa timu ya Praise ana kitu kinachohusiana na uimbaji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hebu acha tu prove kwa watu wimbo wowote wa msanii. Msanii gani ambaye unamkubali zaidi anakuinspire sana kwenye gospel?
Okay, Joel Lwaga.
Joel Lwaga.
Napenda anavyoimba.
Anapenda. Hebu naomba wimbo mmoja kutoka kwa Joel Lwaga.
Wewe Bwana ni kama maji, maji yenye kina kirefu, maji yenye kina kirefu, kamwe hayapigi kelele.
Hallelujah.
Ni kweli kuna mabwana wengi, lakini wewe ni Bwana wa mabwana. Ni kweli kuna miungu mingi, lakini wewe ni Mungu wa miungu. Siku kwako sio vipindi, majira kwako sio ishara. Okay.
Sana. Wingu la Roho Mtakatifu lilianza kushuka studio, tulianza kuhama. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amina, amina. Amina, nashukuru.
Hakika unaimba vizuri na Mungu amekupa kitu cha tofauti zaidi ambacho kiko katika ndani ya huduma hiyo ya uimbaji.
Amina. Amina mtumishi.
Kuna namna tuwezi kuielezea. Unajua mambo ya Mungu hayaelezeki kwa namna ya mdomo, tunatafuta namna nzuri, lakini Mungu azidi kukilinda na azidi kukuinua zaidi kwa kile ambacho amekiweka ndani yako, ufanyike baraka na kutusaidia sisi na watu wote.
Amen. Ni kweli. Amina mtumishi. Amina, amina.
Tunaamini kupitia praise tunaunganisha connection kati ya Mungu na sisi ambao tunamtumikia Mwenyezi Mungu.
Na sisi.
Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ya waimbaji wa praise ambao sio sifa nzuri, na mnakuwa mnapitia vita vingi na changamoto nyingi hasa kwa vijana.
Amina, amina mtumishi. Ni kweli. Ni kweli.
Kama kiongozi mwenyekiti ambaye umeanzisha crew hii, naamini wengi wao ni vijana, hata kama wapo wenye umri mkubwa, lakini nadhani wengi ni vijana.
Ndiyo. Amina.
Umechukua tahadhari vipi au mnachukua mkakati upi kuhakikisha kwamba shetani na hila zake zote na tamaa na temptation ambazo anatuwekea sisi vijana, nyinyi hamtaingia kwenye huo mtego ili muweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli?
Kwenye hilo mtumishi, nafahamu kuna changamoto sana ya kuhusu place waimbaji kwenye vitu ambavyo mara nyingi nina experience, yani vitu vibaya vingi vinatajwa kwa waimbaji. Sasa kitu ambacho mimi kimenisaidia kukaa na make pale tunalika zote vijana lakini pia watu wazima.
Ndiyo.
Kitu ambacho kinanisaidia yani kwenye ni kuambia mara kwa mara.
Okay.
Kusema jamani, mazingira haya 1, 2 na 3 hatuyataki. Tufanye kitu ambacho kimetuleta kwenye utumishi ambao Mungu ametupa ndani yetu. Kwa hiyo mara kwa mara nadhani inasaidia, lakini mazingira ambayo tumeyatengeneza pale ni maombi na neno la Mungu.
Amen.
Sasa mtu akiwa na hivyo vitu kusema kuwa moto, yani hata mwingine anaweza kaja labda kwa hiyo nia, lakini akiwa pale akikuta sisi ambavyo tupo atabadilika tu mtumishi.
Kuwa moto. Ndabadilika mwenyewe.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Hiyo pointi kubwa ni maombi pamoja na neno, bila vingine hatutoboi.
Ndio. Kweli.
Maombi na neno. Swali langu la mwisho kabisa la kizushi, mtumishi wa Mungu. Kila mtu mwimbaji ana staili yake ya kuandika mashairi yake, na pale anapotaka kuandika nyimbo, wengine anaandika wimbo akiwa na shughuli zake, mwingine anahitaji atulie akiwa na Biblia anasoma, mwingine ni anakuja kama maono.
Ndio. Ndio.
Wewe Mungu anatumia njia ipi unapotaka kuandika nyimbo kwa ajili ya kufanya sifa na utukufu kwake?
Okay. Mara nyingi mimi nimeona nyimbo, naweza nikaipata nyimbo ninaposoma neno la Mungu.
Neno la Mungu. Amen.
Ndio napopata nyimbo.
Haleluya, haleluya.
Ndio mtumishi.
Amina. Mungu akubariki sana. Mpaka sasa mko chini ya management au mnajiongoza wewe kama wewe mwenyewe ndo meneja Lakini pia ni kiongozi wa praise, au bado hiyo structure ya uongozi wa kusema kwamba nani atakayehusika kutaandaa tamasha, tunatoka mtu anahitaji kualika, anahitaji huduma yenu, kwa sababu Mopossibletv East Africa inatutazama, Tanzania inatutazama. Inawezekana watu walio Dar es Salaam wanahitaji wapate huduma yenu, watu walio Mbeya wanahitaji kupata huduma yenu, wanamtafuta meneja kama yupo au kama hayupo wanakutafuta wewe kiongozi.
Kwenye hilo hapo ni sisi wenyewe wahusika, bado hatuna watu ambao wanatuongoza, na tunatamani sisi tuwe hivi ili iwe rahisi kufanya kazi ya Mungu. Kwa mfano kama tarehe 29 mwezi wa 6 tuna ibada ya kusifu na kuabudu Mbeya Uyole.
Okay.
Kwa hiyo hatuna management yoyote ile ambayo ina nani, ila ni sisi wenyewe wana timu. Lakini pia kama kiongozi, kama mtu akitaka tunatumika, yani tupo tayari kumtumikia Mungu mahali popote pale.
Kuna gharama ambazo zinatakiwa zichaji au mnafanya kama huduma bure?
Kwa sisi tunahusika sisi wenyewe. Kwa mfano hatuna hiyo kusema utupe kadhaa ndio tuje, hapana.
Okay.
Pale ambapo tuna uwezo wa kufanya sisi kama sisi tunafanya, lakini pale ambapo tunaweza tukashindwa ndio tunaweza tukatumia labda msaada kusema mtu tusaidie, lakini vitu hivi vya nauli ni sisi wenyewe tunahusika.
Tunahusika wenyewe.
Ndio mtumishi.
Nikiwa na kanisa langu niko ndani ya Tunduma, au na vijana wangu nataka kuandaa sifa na kuabudu, maybe ni shuleni Kasfeta au ni kanisani, tukaalika, mna gharama zozote ambazo nahitaji nilipe au mnakuja kufanya huduma free?
Tunakuja kufanya huduma free.
Free.
Ndio.
Okay, na mko full set vyombo, dramaristi, wapiga vyombo wote mnao au inabidi hivyo niandae mwenyewe?
Okay, kwenye upande wa musician, musician wanaopiga tunao, lakini kwenye kununua vyombo ndio tupo kwenye process.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi tuna kinanda. Ndio tunacho nani, lakini hivi vitu vingine ndio tupo kwenye mlolongo.
Neno la mwisho waambie vijana wote ambao wanapenda kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, na wengine wanajua uimbaji lakini ana ndoto kuwa kama Diamond. Yaani anaamini akimwimbia Mungu atatoboa, atakuwa na magari mengi, atakuwa na nyumba nyingi, atakuwa ndo story ya mtandaoni mji mzima, atakuwa superstar. Unaona uimbaji wa gospel una taswira hiyo sawa na waimbaji wanaoimba nyimbo za dunia au ni tofauti?
Ni tofauti. Kwa mfano hatufanyi gospel ili tutoboe mtumishi wa Mungu. Tunaimba kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Hata kama mtu ataimba upande wa pili huko, lakini target ya kwanza ya Mungu aliumbwa ili
Muabudu.
tumwabudu Mungu. Kwa hiyo kwenye vitu hivyo vingine vinaweza vikafuata. Mimi naweza nikasema umaarufu upo kwa Yesu, sio kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo
Umetisha. Umetisha sana. Bwana, huyu ndio Nicholas Yalinga, mtumishi wa Mungu, founder wa For His Glory Team ambao ni Praise and Worship Team na inapatikana hapa Tunduma Songwe. Bwana, tarehe 19 mwezi wa 10 wana jambo lao kanisa la Bonde la Baraka. Don't plan to miss. Bwana, una muda mrefu sana wa kujiandaa. Njoo ushiriki ibada ya kumrudishia sifa na utukufu Mungu aliyetuumba, lakini naamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu ataenda kutenda kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu Nicholas Yalinga, Mungu akubariki sana kwa muda wako. Tunakushukuru kwa huduma yako ambayo unazidi kuifanya. Kama kuna neno la mwisho kwa wale wanaokutazama muda huu, karibu.
Ndio nina neno la mwisho kwenye hiyo tarehe 19 mwezi wa 10. Kwa neema ya Mungu, maana tumeshaongea na mtumishi wa Mungu Boaz Duncan, atakuwa miongoni mwetu, lakini ni ibada ya kuiweka wakfu timu ya For His Glory.
Okay. Okay.
Tumeamua kufanya hivyo yani ili tupate baraka kwa wazazi wetu ambao ni wachungaji. Nadhani tutakuwa na wachungaji wengi, wanaweza wakawa zaidi ya 20 au wakawa hapa.
Amen.
Kwa hiyo nipende pia kuwakaribisha watumishi wa Mungu kusema hiyo tarehe 19 mwezi wa 10 sio mbali. Kwa hiyo ni wakaribishe Bonde la Baraka kwa mchungaji Sichembe, njoo tuabudu pamoja.
Amen. Nadhani mwenye sikio asikie, lakini Mwenye kuona pia ameona. Mwaliko ni kwa wote, dini zote, washirika wa makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Maana for his glory tunakuwa watu wa tofauti tofauti. Usiseme kwamba bwana ni hii ni ya bonde la baraka tu, hapana. Mtumishi wa Mungu akasema kuna wachungaji zaidi ya 20 watakuwepo mahali pale. Yeyote yule ambaye moyo wake ana nia ya kumsifu Mwenyezi Mungu, kumrudishia utukufu, unakaribishwa. Tarehe 19 mwezi wa 10, e bwana, don't plan to miss. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, mpaka wakati mwingine.
Amina.
Hii ni Mopossibletv Gospel Session na MC Mkemia. Ciao.